Wewe ni mwalimu unafundisha, mwambie I'm a world changer. Wewe una huduma ya kinabii, wewe una huduma ya kitume, mwambie Bwana I'm a world changer. Rapakatoria mande reparakosaka. Hebu ungana nami kwa kudeclare, ungana nami kutangaza maneno haya, I am a world changer. Rapakatoria mande reparakosaka yamantorobosaka yanabrakatoria rekaparatosaka. I'm a world changer. Enabarakosa Shanda da ba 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 ba. I am a world changer. I am a world changer. Chochote unachokifanya kinaweza kubadili ulimwengu. Lapakatoria mandele parakosaka rapakatorema rekaparantosaka. You are a world changer. Rekaraba, declare, declare. You are a world changer. Rapakatosia mandele kosaka kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana, akutendee mema na akufanikishe katika jina la Yesu. Ninakuombea popote ulipo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akakusaidie, akakupe nguvu ya kufanya kile unachokifanya kikafanikiwe. Be a world changer. Go and change the world. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akakupe nguvu, ukaitwe mpindua ulimwengu katika jina la Yesu aliye hai. Ukaitwe mbadilisha ulimwengu kwenye huduma unayoifanya, kwenye kazi unazofanya, chochote unachokifanya, be a world changer in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu. Amen. Kama unaamini nami sema amina. Kama unaamini nami sema amina. Kama unaamini nami sema amina tena. Amen. Ubarikiwe sana. Na yamkini ulikuwa unanifuatilia hujaokoka na unahitaji kuokoka. Nahitaji kuokoka. Na wewe ambaye yamkini umenifuatilia umerudi nyuma, unahitaji pia kuokoka. Natamani unifuatishe maneno ya sala hii fupi ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Cha kwanza unahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Yesu aingie ndani yako, na baadaye Roho Mtakatifu ataingia kwako na atakupa neema ya kuwa mbadili ulimwengu. Ifuatishe tu maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mbele zako ninasimama, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Kuanzia leo mimi ni mali yako, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ee Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, kafanye mabadiliko ndani yangu, nibadilishe mimi kabla sijaubadilisha ulimwengu. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana nimekupokea wewe, katika jina la Yesu, amen. Baada ya hapo sasa umeokoka na neema ya Mungu iwe ndani yako. Na kama umeniona, unaweza ukafuatilia mitandao yetu ya kijamii ili kusudi kupata mafundisho zaidi. Tuna account YouTube inaitwa Pastor Michael Ndelema. Ukifuatilia pale utaona mafundisho ambayo unaendelea kufundisha. Instagram tuna account mbili, kuna account binafsi ya Pastor Michael Ndelema, lakini pia tuna account ya huduma inaitwa Penueli Gospel Mission. Unaweza ukatufuatilia pale ukatufollow ili uendelee kupata vitu ambavyo tunavifundisha katika madhabahu ya Bwana. Lakini pia TikTok tuna account inaitwa Pastor Michael Ndelema pia, na penyewe unaweza ukatufollow na ukabarikiwa. Na Facebook pia tuna account inaitwa Ndelema Michael, unaweza ukatufollow pia ukatutafuta huko na penyewe ukatupata. Mungu akubariki sana. Naitwa Evangelist Michael Ndelema wa huduma ya Penueli. Tunakupenda na tunakupenda zaidi. Nikutakie wakati mwema wa baraka. Endelea kutufuatilia katika jina la Yesu aliye hai. Amen. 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 Shalom.